Wizara imeendelea kuboresha mifumo ya kielektroniki inayotumika kukusanya, kutunza na kuchakata takwimu za sekta ya maji ili kuifanya iwasiliane. Miongoni mwa jitihada zilizofanyika ni kutengeneza mfumo wa kielektroniki wa Maji Mobile Application, yani Maji App, ambao unatumika kama chanzo kikuu cha takwimu za miradi ya maji nchini. Ndugu washiriki, nikiri wazi kuwa matumizi ya mifumo ya elektroniki katika kutoa takwimu na taarifa sahihi ni muhimu sana katika kusaidia sekta yetu katika mipango na maamuzi mbalimbali ya masuala ya maji. Ndugu washiriki, mimi kama msimamizi mkuu wa Wizara ya Maji nachukua fursa hii kupitia kikao kazi hiki cha masuala ya mifumo na takwimu kuzielekeza taasisi zilizo chini ya Wizara ya Maji zihakikishe zinatumia mfumo wa kielektroniki, yaani wa Maji Mobile Application, kama chanzo rasmi cha takwimu za miradi ya maji. Vile vile nawaelekeza maafisa mlioteuliwa kushughulikia masuala ya takwimu katika taasisi zenu kuhakikisha mnaingiza takwimu sahihi kwenye mifumo kwa wakati. Aidha, nawaeleza kuhuisha takwimu hizo kila wiki ambazo zitawasilishwa kwenye management za taasisi na wizara kila Jumatatu ya wiki kupitia Maji App. Ndugu washiriki, ninapenda kumalizia hotuba yangu kwa kusema kuwa ufanisi wetu katika masuala mbalimbali ikiwemo takwimu yanategemea sana ushirikiano, bidii na upendo. Hivyo naomba kuwasisitiza sana mshirikiane katika utekelezaji wa majukumu mliopewa ili tuweze kufikia azma ya serikali yetu ya awamu ya sita ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yako na maneno yako ambayo umeyatoa pamoja na maelekezo ambayo kwa niaba ya watumishi wote tunayapokea kwa ajili ya utekelezaji.